Sasa Simba Sports Club imeenda kucheza, ila Yanga imeenda kuchezewa kwa sababu amezoea kuchezewa. Si mwenduli amezoea kuchezewa. Amechezewa na Tabora hapa, akajisikia raha. Akachezewa na Al Hilal akajisikia raha. Ameenda kukutana na mgonjwa mwenzake kwa sababu wodi tu, kuna wodi namba 1 na wodi namba 2 ambaye nani Namungo. Na mimi mwanzo niliwaambia kocha wa Yanga sio kocha, yule ni mwigizaji, hawakunielewa. Na hapa leo nawasibishia mbele na Simba wenzangu hapa na huyu mboga mboga hii. Yanga yule kocha sio kocha, yule ni mwigizaji. Na ameshacheza movie moja ya Chuck Norris. Na hiyo movie niwakumbusha inaitwa Expendable. Mkitoka hapo mkaangalia mtamkuta yule kocha. Yanga haiwezi kupata matokeo zidi ya matokeo ya kuchezewa. Yanga sasa hivi ni wagonjwa. Na wagonjwa hao ni wagonjwa wa kansa. Wewe usinichanganye.
Tuna dakika 5.
Sawa? Usinichanganye. Kwa hiyo mimi naomba kabisa ndugu niwaambie kabisa kwamba kesho ni siku ya mauaji. Na Yanga mimi kwamba maombi yangu makubwa Yanga ifungwe. Na Yanga atakapokuwa nafungwa mimi ndiyo furaha yangu. Ili niishi miaka mingi dunia hii, natakiwa mimi kwamba kila mechi Yanga afungwe. Hapo nitaishi miaka mingi.
Ila sio wewe kunifunga.
Sawa. Mimi nasema tena mimi hapa. Ili niishi miaka mingi Yanga afungwe kesho.
Ila sio wewe kunifunga.
Lakini bila kusahau Yanga sasa hivi anafahamika kwamba ametoka kupigwa goli 2 dhidi ya Al Hilal kutoka kule nchini Sudan.
Na nani?
Na mimi na kovu hapa, ili kovu Yanga walinifanyia vurugu hapa na kovu.
Si malaika.
Sawa, walinifanyia vurugu, lakini niliwaambia Yanga napigwa, maana sasa hivi Yanga sio Yanga.
Ndugu mwanahabari, hatuelewi huyu anaizungumzia Yanga au anaizungumzia Simba.
So
Kwa Yanga mimi siwezi nikawa na shaka naye kwa ugenini. Lakini ukiangalia performance ya mechi ya ile ya Al Hilal, sio kwamba Yanga alicheza vibaya, cheza vizuri. Sema tu ndio hivyo, mpira huwa na mambo matatu, kuna kufungwa, kuna kushinda na kuna kudraw. Kwa hiyo ilikuwa sio bahati yao. Lakini mechi ya Namungo pia kocha kuna kitu alikibadilisha. Unajua kwenye mechi ukiwa unaelekea klabu bingwa, yaani ukiwa unaelekea kwenye mechi ya kimataifa na hizi mechi za ndani, huwezi ukaingia na kitu cha moja kwa moja. Lazima kuna kitu kidogo ambacho utakifanya cha utofauti ili kuja kujiandaa zaidi na mechi ijayo kubwa. Kwa hiyo mimi nadhani mechi itakayokuja hii hapa MC Aja, mimi na matumaini mazuri na Yanga watafanya jambo. Watafanya jambo.